Right, alright. Ni Amplifier kama dawa kama sawa, tunasikika kutokea Dar es Salaam, kisima cha joto na burudani. Millard Ayo hapa pamoja na Vido Vidox pamoja na Frida Amani kwenye page number 1 right now.
Oh yeah.
Hujakosea, hujapotea. Ushauri ni mwingi sana mpaka washauriwa wamepungua. Alright, sasa ni mida ya page number
One.
1 na Vido Vidox.
Yeah.
Eh bwana, uko fresh?
Ya bana, mimi niko sawa.
Yes sir.
Aha, Jumanne.
Nimeiona Jumanne.
Aha, umeiona?
Ndo hii.
Yeah, Jumanne fulani.
Kumbe inaonekana.
Ndo hii tunayo.
Inaonekana.
Nyie mmeionaje?
Jumanne ya Januari.
Hivi tunaiona au tumeihisi?
Ah, unaiona?
Kweli?
Hii hapa.
Mnaionaje?
Si ya 16.
Yaani how do you see it?
Alfajiri ukishaona pale. Ukishaona tu giza limeondoka, unaona unapata mwanga. Kwa sababu by the way, mapazia yangu umenikumbusha, ibidi nibadilishe mapazia, mapazia mepesi sana.
Ndo unajua leo ni Jumanne.
Lile jua la saa 12 pale likianza kuwika.
La kupiga usoni.
Ah, noma sana. Na mimi usingizi waga yani usingizi wangu waga hutaki distraction. Yeah, ikiwa kuna mwanga au ikiwa kuna kelele, basi tena.
Kakae mtini.
Bado ndege watamvuruga.
Bado ndege atakuvuruga.
Na leo nimemwona mapema sana mtandaoni. Sidhani kama ni kawaida yako kuamka mapema sana.
Ah, mi of course naamka mapema, inategemea tu.
What time do you sleep?
Kwa mfano kama jana nimetoka ofisini kama saa 8 usiku.
Usually.
Nimefika home nakumbuka nimepiga piga story na Ivan pale na nini. Kama saa 9 ndo nimeingia kitandani.
Basi saa 12 ile mwanga ni kukuonea kwa kweli. Kawaida mtu anatakiwa ulale masaa 8. Of course siku hizi hatuyawezi tena hayo 8. Basi jitahidi hata 6.
Noma. Noma sana.
La msingi uamke.
Msingi wa mke. Page number 1.
Bana, tuko na Madam Rita. Ameita leo waandishi wa habari na alikuwa anazungumza kuhusiana na ujio wa fainali za BSS. Kwa mwaka huu imekuwa tofauti na miaka mingine. Kwanza wametokeza watu si chini ya 6,000 7,000 kwa mujibu wake.
Ambao?
Wamejitokeza kwenye usaili. Sijajua kipindi chenu mlikuwa wangapi, lakini kingine ambacho amekiongelea haswa kikubwa ni namna ambavyo wameshindwa kwenda na top 5. Inabidi kwenye fainali waende na top 6.
Okay. Hata sisi ya kwetu tuliendaga 6.
Mlienda 6 eh? Asema pia kwa mwaka huu ilikuwa changamoto sana, kwa hiyo ikabidi waende 6 pia.
Okay.
Msimu huu wa 14 ulikuwa ni wa faraja sana kwa sababu walishiriki wasichana wengi sana kushinda misimu mingine. Na washiriki ambao walishiriki msimu huu wengi walikuwa nadhifu, walikuwa wanajitambua. Nafikiri sasa hivi watu wameshaanza kuelewa mambo ya utandawazi, mambo ya social media, mambo ya... Kwa hiyo washiriki ambao wamepita mwaka huu ni washiriki ambao kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kwa majaji tuchague nani, tuache nani, tumchukue nani, ilikuwa very tough. Lakini kama mnavyojua kila mkoa tunachukua washiriki watano tu. Kwa hiyo kuna mikoa ililazimika tuchukue zaidi ya watano. Kuna mkoa ambayo tulichukua wachache, lakini nafikiri ni mkoa wa Mbeya tu. Lakini mikoa mingine tulibidi tuzidishe kwa sababu watu walikuwa ni wakali sana. Tuwape nafasi wasogee, waonekane mpaka hapo watakapofikia kwenye fainali, au wengine wakitoka wanajua kabisa kwamba hii platform inawasaidia kuonekana na kuonyesha vipaji vyao in one way or another. Vichekesho vilikuwa ni vingi sana. Kwa kweli tulienjoy sana msimu huu, tulienjoy sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba ulikuwa na baraka. Msimu wa season 14 ulikuwa ni msimu wa baraka sana. Ajira zilijiongeza kwenye shughuli zetu, tumejiongeza technically na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kupitia usaili wa msimu huu tumeweza kuona vijana zaidi ya 5700, almost vijana 6,000 wamepita kwenye usaili wetu, ambavyo kama mnajua kuna mwaka hatukwenda mikoani ambao tulifanya All Stars. Kwa hiyo turn up ilikuwa ni turn up nzuri sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba bado watu wanapenda hichi kipindi na wanatufuatilia sana. Kwa hiyo wali turn up ilikuwa almost watu 6,000 7,000 vijana. Tunaenda kufikia kwenye top 6. Nafikiri kama mnafuatilia vipindi bado mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea na ni kawaida huwa tukienda kufikia finali tunachukua top 5. Lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5. Tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali.
Kutokana na ubora wa washiriki ni ngumu sana kutoa watu, inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana.
Umemsikia eh?
Yeah.
Yeah, sasa najua wengi wanatamani wanakuwaga na ile shauku ya kutamani kujua zawadi. Zawadi ni nini kwa mtu ambaye atakuwa mshindi wa BSS mwaka huu? Hiyo ni moja ya kitu ambao wengi wanatamani.
Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslim. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? This time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba. Kiwanja cha square meter 500. Cha ukweli, si nitakuja kukipiga picha na sijui kipo hapo. Haya. Kwa hiyo watakaofuatia kuna milioni 3 taslim, kuna milioni 1 na kuendelea.
Milioni 20 kiwanja, zawadi kwa mshindi. Mwaka jana alipata milioni 20 na nilimtafuta unajua baada ya BSS. Na akasema ya kwamba fedha zake alinunua kiwanja. Baada ya kununua kiwanja mambo mengine ni mambo ya kifamilia, unajua tena kuna hili la kusolve, mama yake anatakiwa kumfanyia hivi, kukarabati nyumba aliyokuwa anakaa na vitu vingine vingi, akajikuta ile milioni 20 imeisha.
Okay. Lakini sasa hivi huyu amepewa milioni 20 na anapewa na kiwanja pia.
Na kiwanja.
Ndio.
Imeonekana bado pia ni changamoto kwenye hilo kwa sababu ukiwapa shilingi milioni 20 kwa familia nyingi ambazo mimi ninatoka na mjomba wangu alikuwa anaumwaga mguu muda mrefu tu hatuna hela kumsaidia, nina mdogo wangu alitakiwa kwenda shule akashindwa akawa amebaki nyumbani, alafu leo hiyo wananiona kwenye kidoni na milioni 20.
Na mtoto wa binamu alimeza shilingi.
Alimeza shoka.
Eti alimeza shoka. Ah, shindwa.
Kuna hela ukizipata matatizo.
Maana kama ameenda extra hivi, yani anazidi kuongeza matatizo. No.
Unajua kusikia matatizo mengine hela.
Of course, yapo. Yani afu yanazukaga tu out of nowhere.
Ukishashika hela ndo utajua. Sasa inakuwa ni ngumu kwa kijana wa namna hiyo ametoka kwenye familia ambayo naye alikuwa anasaidiwa labda kula tu, labda kwa yeye kuchukuliwa mahindi na nini, afu anakuja na ile hela nyumbani.
True.
Kwa hiyo inabidi asolve yale matatizo. Kwa hiyo unakuta matatizo sometimes yanapungua, hayaishi.
Afu inaonekana kama ni hela nyingi yani, lakini it's not.
Hela imeisha. Sio nyingi. So nikazungumza naye kwenye exclusive interview 101. Akanieleza namna ambavyo imekuwa ni changamoto wakizishikilia zile hela kukupa, labda tuseme Frida ndo mshindi. Tusimpe milioni 20, tunataka kipaji cha Frida kiendelee. Tukimpa milioni 20 na ndugu jamaa wakishaziona watazitaka, ila milioni 20 zako hizi hapa tutakupa 3 tu, yani njoo tuweke mkakati sasa, Frida rekodi au ufanye hiki ufanye kile ufanye hivi, tukupe 3. Baada ya msimu mwingine tena upewe 3, baada ya msimu mwingine hivyo mpaka zikija kuisha, at least unakuwa umeona hela yako imefanya nini kwenye mziki wako.
Du.
Anasema hiyo imekuwa changamoto kwa sababu ukizihold fedha pia mtu anakuambia kwa nini una hold hela zangu?
Kwa kweli I don't think hiyo ya kuhold fedha sioni kama ni nzuri kwa sababu ni mashindano, si ndio?
Ni nzuri.
Lakini pia majorly ni platform kubwa sana ambayo inaweza kusaidia vitu vingine. Alafu pia mziki kama mziki, unapofanya kazi ya mziki hauna uhakika itakurudishia kiwango fulani cha pesa kwa muda fulani. So labda mtu anaweza akawa ameenda, mimi nimeenda kushindana kwa sababu maisha yangu ni magumu, nataka nibadilishe maisha ya nyumbani ili niweze nikafocus pia na mziki na mmenipa platform. So naweza nikachukua hela yangu nikainvest kwenye vitu vingine kama platform, lakini pia nikaendelea kufanya mziki. Ila kuihold I think kuna tatizo kidogo.
Alitolea mfano wa kina Shaa. Kumbuka kina Shaa wakati wameshiriki kwenye shindano moja hivi. Hawakupewaga fedha hiyo. Hela ilikuwepo ya kwao, ni hela yenu mmeshinda. Ila kwa sababu tunataka isupport muziki wenu, ikawa kuna namna inatolewa.
Basi mseme kwamba hii hela hamtopewa, mnasupportia mziki wenu.
Yaani yeye mwenyewe kwa mujibu wake anavyoeleza ni kwamba ni changamoto kwa sababu wanashindwa kuihold kweli, kwa sababu mtu akija na sababu zake inabidi umuelewe ni hela yake, na inaleta maneno kwa Watanzania kwamba hamwapi washindi hela zao. Lakini ukiwapa matokeo yake ndo hayo. Ukija ukifanya follow up ya wale washindi wengi waliochukua fedha ama vitu gani, hazijaenda kuwasaidia kwenye mziki wao, kwa sababu wao wanatafuta vipaji na kuviibua viweze vikashine, na mitonyo wanawapa kama kianzio, muende sasa mkashine na hela yenu hiyo hapo kajiendeleze. So wengi wanashindwa kuitransform ile fedha kuileta kwenye muziki wao, wanaipeleka kwenye maisha yao ya kawaida, yani shida za maisha ya kawaida zinaitawala ile fedha. Hiyo ambayo ndio changamoto. Na ukiangalia kweli, pamoja na kwamba wamekuwa wanajaribu kuwapa elimu nyingi kwenye kipindi ambacho wanakaa nao kambi, ila bado mambo ya kifamilia yanakuwa ni magumu zaidi. Mamako ana shida, una milioni 20,
Unafanyaje?
By the way, hata ukiachia mbali familia kuwa na shida au sijui simu za mtoto kataka kumeza shoka na vitu vingine kama hivyo, hela pia yenyewe kuishinda au kupata pesa nyingi kwa wakati mmoja ni changamoto.
Changamoto.
Na kuna wengine ambao unaweza kukuta hiyo milioni 20 ndio anaishika kwa mara ya kwanza, labda yeye amezoea kushika kiwango ambacho hakifiki huko.
Of course.
Tena kwa level ya kawaida kabisa.
Kama hujawahi kushika milioni 100, umezoea kushika milioni 10 10 au milioni 5 5. Siku ukipata milioni 100, yani kama hauwezi kutulia, hauwezi kujiongoza wewe mwenyewe.
Lazima upande.
Ala, mchezo ni
Mtanikoma.
Mimi nilishikaga milioni 5 yangu ya kwanza hapa hapa.
we.
5 ile nimepewa 5. Kwanza nilikuwa nahisi nimeshiba mdoto.
Inaonekana kama ni hela nyingi.
Inaonekana ni hela nyingi, lakini sasa hivi toka nimejua okay, ile ni hela ukiitoa milioni, ukiitoa laki kwanza kwenye ile milioni 5 inabaki milioni 4 na laki 9.
That's the rule.
Umeona?
Yaani ukishajua hivyo ujue hamna.
Na ukitoa 5,000 tena ndo imeisha.
Afu hela ina tabia ya kuisha haraka sana.
Sasa kwanza nilikuwa kila issue nataka nifanye, kila kitu nakiona kiko mbele yangu. Na hamna hata kimoja nilichokiona mbele yangu kilifanyika.
Unaona mambo hayo sasa?
Na kuna namna ambavyo unaweza kuwa unajiona kwamba naweza kila kitu sasa hivi. Yaani hivi gari unaingia online pale.
Haya.
Hivi gari gani? Hivi gari sasa hii Alpha mimi naweza kachukua.
Nikachukua hiyo.
Alafu mara kidogo kuna jamaa wangu mmoja anauzaga viwanja Kigamboni. Oi, vipi huko? Hivi viwanja sasa hivi vimefika shilingi ngapi? Bana. Milioni 5 tu.
Nakwambia iliingia benki ikajaajaa pale, nikaanza kuzunguka kwenye hadi kidogo. Naomba na ushauri, hivi nikichukua ile vipi? Tukiagiza.
Kaka. Hiyo ni 5M hiyo.
Sasa iliingia ikajaajaa kidogo, ikakutana na nyenzake huko benki, kwa hiyo zikaa kidogo zinapumua pumua. Hadi nafika kabisa nakwambia au nikupe advance hivi au baadaye nikaona ni wengi hivi.
Yeah, of course. Pesa ina wengi.
Of course.
Nguvu ni kuweza kuzizuia hasira zako, lakini nguvu pia ni kuweza kuzuia matumizi holela ya pesa.
Kabisa.
Nguvu ni kuweza kujizuia. Una hela yako umeiona mahali, lakini hauipapatikii wala hauna haraka nayo.
Sure.
Unaituliza na tena unaitafutia hela zake, hela nyingine. Hiyo nguvu hiyo.
Kabisa kabisa.
Yeah, acha kabisa.
Adabu ya hela.
Of course, Tyler Perry alisema wakati anaanza kazi zake za movie. Sasa hivi si billionaire kwenye movies, billionaire mkubwa sana. Lakini first million aloipata haikukaa hata mwezi, iliisha. Na iliisha kwa sababu ya hii tunazungumza Uafrika na nini, mama hivi unasaidia, unafanya hivi unasaidia, yani kuweza kutoa kwa wengine. Akaona mbona imeisha haraka sana, lakini kwa sababu alikuwa kwenye track nzuri, it wasn't a problem. Akapata tena ile ilivyoisha ile milioni, akapata ingine ya aina hiyo hiyo kwa kiwango ambacho kilizidi kidogo, lakini nayo pia ikafanya nini?
Ikaisha
Ikaisha. Akagundua kwamba kila anachokifanya na inavyoisha sio kwamba matatizo yanaisha. No, things are there. Kwa sababu mwanzoni mbona nilitumia ile milioni, ile $1 million ya Kimarekani, that's a lot of money.
Yeah.
kabisa.
Kwa nini imefelisha? Nimetumia tena hii ingine more than $1 million. Kwa nini nimefelisha? Akapata kitu ambacho kwenye akili yake anasema ndo kamsaidia kumfanya leo akawa bilionea. Alisema ukiwa unaenda umefika baharini, alafu kuna meli, achana na meli, kuna boat ambayo inakusaidia wewe kutoka katika kuhangaika kusaidia, inaweza kubeba watu wawili tu. Ingia kwenye ile boti, pandeni wawili, nenda kavuke katafute meli ile iweze kubeba watu wengine.
Nice.
Lakini ukiamua kutokana na ile boti yako ubebe watu wote, mtazama wote kwa pamoja, so hamtofika.
Mpande yote. Yeah.
Oh.
Bonge la message, yani mimi nilichukuaga.
Hiyo hata mimi mwenyewe naishukuru.
Sema sasa ndo tusiwe wachoyo. Ila bonge la message.
Lakini unajua bana, unajua hela bana ina mitihani yake. Kwa mfano vile umepata milioni 20 sasa hivi.
Sahihi.
Na maisha ambayo umetoka, labda umetoka kwenye nyumba ambayo hata hamna umeme mpaka sasa hivi. Au inawezekana tu kuna vile vitu vya kawaida, hata choo chenu mnaendaga kwa jirani, unajua zile. Au hamna ceiling board, umetoka Moshi, Sanya Juu kuna baridi, unaona, au hata kikawaida tu vitanda hamna magodoro. Unajua lazima unaanza kufikiria kwanza home kama unapapenda nyumbani.
Of course. Of course.
Kwa hiyo ndo hapo unajikuta ukifanya hivyo, lakini mbona kwa nini tusimalizie tuna hii plaster?
Imeisha.
Bana, hii mipango ya Mungu, Mungu atajua tu. Leta mafundi.
Umejenga.
Yani hivyo. Yeah.
Mjini wanakuona unaendelea kudunda kwenye bodaboda, hawajui kama ulifanya kitu.
Ama majukumu ya nyumbani yalikufanya ukafanya vitu. Ndio ile wengi,
Tutumie tu akili namna ambavyo tunaweza tukainvest hicho kidogo ambacho tunakipata kwenye vitu vyetu vya muhimu.
na la msingi pia shida haziishi. Yaani usio ukiwa unaona unapata fedha na shida zinakuja, kila shida utoe hela.
Nakumbuka yule ni kijana pia. Amekuja zake mtaani, ameshangaa kwenye TV huko, akirudi home mitaani watu wanamsifia, tumekuona, tumekuona, naye anataka kuonyesha kama naye ameonekana. Kuna makeksi inauzwa sijui Crown, lazima avimbe kijana na nini bana.
Kachukua
Alafu kwenye akili ya hela ilivogo, suna milioni 20. Unajiambia hii makeksi hapa nimeambiwa nitaweza kuipeleka kwa fundi milioni 9 nachukua. Inaisha ile hela yote iliyobakia milioni 11 inafanya kazi ya kuitibu hiyo makeksi.
Ni
Wakiex kwa
Sio
noma.
fundi.
mchezo. Tutulie jamani.
Noma sana.
Oh.
Kwenye hilo hilo la fedha limemfanya Madam Rita amestruggle sana kwa kipindi kirefu kushindwa kuwaendeleza wale ambao wanakuwa wamepita na wengine ambao wanakuwa hawajashinda lakini wana uwezo mzuri. Kitu ambacho ameomba sana serikali kuona namna gani wanaweza wakashirikiana kwa pamoja. Hawa kuwa kuna mwendelezo. Yeye binafsi amejaribu kwa kuwatafuta wadau na kulifanya hii kitu kwa misimu, kwa miaka zaidi ya 20 kuendelea kuwepo. Lakini anashindwa kuendelea mbele kwa sababu kuna nguvu ya kifedha ambayo imekuwa ni changamoto. Fedha hiyo tunaiongelea.
Moja tulivyoanzia tangu 2006 na mpaka sasa hivi unaona ni miaka mingapi, na ni kitu ambacho sponsorship yes, tuna haswa hapa na pale, sometimes zinapatikana, sometimes hazipatikani, lakini ni kitu tumeshakijenga, ni brand, kitu ambacho unaweza kukifanya kwa muda wa miaka almost 20 inakuwa ni brand kubwa sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa tuna struggle kusema kwamba tuna struggle kubadilisha maisha ya watu. BSS ina miaka sasa.
Okay, kama ulivyomsikia kuhusiana na hiyo. Sasa issue nyingine ambayo ilitrend sana hivi karibuni ni kuhusiana na ile kutafuta boyfriend.
Yeah.
Nakumbuka ambacho alikiongea miezi miwili nyuma, nikikinukuu alisema sina mtu, hawajatokea na hisi wananiogopa, haitokei. Ishakuwa na mahusiano ila yakaisha zamani kidogo, lakini siwaoni hao na hisi wananiogopa sababu siko kwenye ndoa na nikikutana na mtu ningempenda, why not? Ningemuona pia napita naye hata hapa mngeniona, lakini pia sasa hivi sababu hakuna mtu na hamna mtu ananidai. Sasa mimi kwenye kumuhoji Madam Rita, ile ilienda sana viral.
Madam Rita huyo.
Mimi kwenye kumuhoji wakati namuuliza kuhusiana na ile akilielezea, akasema ni kweli watu wamekuwa wakimsumbua sana DM baada ya ile kauli yake. Na ameenda extra akasema of course haijaanza hivi juzi, ilianza zamani, lakini sasa hivi imekuwa sana kwa sababu alishaongea vile. Ila swala la yeye kuwa na mtu au kutokuwa na mtu aliwahusu, tumwachie mwenyewe.
Kwamba amepata ama?
Amesema hataki kuambia sasa. Hiyo haituhusu.
Okay.
Kama yupo ama hayupo, haituhusu.
Ndio.
Okay.
Tumwachie mwenyewe.
Kwamba wana wameenda DM lakini wamesema naye sana.
Sana. Anasema sana. Alafu anasema ni vijana wadogo wadogo.
Vijana siku hizi wanajua kujitoa roho wao.
Anasema ni vijana wadogo wadogo. Wengine akiwaangalia hata pa kukaa hawana, lakini wanapohangaika naye sasa. Na yeye anatamani kuwa mke. Anasema yeye anatamani mwanaume anayemzidi vitu vingi, akikaa mueleze kwamba hiki tunaenda, hiki sio sawa, hiki ni hivi.
Watoto wa siku hizi hawana adabu, watakwambia umenizidi umri tu. Akili mambo mengine ninajiweza. Jamani.
Bana, no, watu wameona fursa hapa.
Vijana wamegonga sana DM.
Madam Rita, wewe BSS hapo kuna hela, kuna kishimba hapa.
Ipo.
Maokoto yako hapa.
Sema sasa wasio wengi hivyo kama wengine wanatania. Unajua kuna labda kuna mwingine ambaye of course ni kijana mdogo lakini anampenda kweli Madam Rita na nini, na maybe they can make a life together. Lakini sasa sababu you don't think so.
I don't think so.
Age matters, eh?
Haiwezi.
Yani Madam Rita kwa mfano awe na, yani labda amkubalie kijana wa miaka 25.
Eh.
Ah, no. I don't think so. Sidhani.
Wewe ndio hujapenda.
Yaani unahisi itawezekanika au?
Kuna itakuwa na ugumu kwenye pande nyingi sana.
Na
Kwenye najaribu kuelewa kwenye mapenzi ama kwenye nini, kwa sababu kuna siku nilibishana na ndugu zangu akaniambia mapenzi hayana umri.
haina umri kweli.
Hayana umri kweli. Hiyo haina noma.
Kwa sifa za Madam Rita alizozisema.
Lakini kwa Madam Rita amesema anataka mwanaume ambaye amemzidi kwenye Kwenye kila kitu, si ndio?
Aswa ni mentally, yani ni mtu ambaye ukiona
Sasa kuna vijana wenye miaka 25 very smart.
Si ndio? Experience
nini
Siwatetei wala siwazungumzi.
nini?
yani anatamani atembee naye, atambe naye, ni mwanaume wangu.
Asije akaonekana tena yeye labda yuko na msanii. Vipi usaili haujaisha? Kumbe yuko na boyfriend yuko.
Mambo ni haya. Mungu ambless.
Sawa.
Yaani sasa na Madam Rita sasa hivi kwa mfano, labda eti yani mtu kama Vido na adate na Madam Rita. Kwenye picha unajua haiji.
Mbona kanitolea mfano vipi?
Ah no, yani si watu wanakujua wewe wakuone wakupicha.
Of course.
Sio kwa ubaya lakini.
Mkikaa chini mkapiga picha ya chini ambao mmekaa sio mbaya. The problem. Bana, mimi sitaki naondoka.